Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Imekuwa ni kawaida washiriki wa umisi haswa washindi, lakini pia hata wale ambao wamepata nafasi ya kufika stage ile ya juu kuhamia kwenye swala zima ya filamu. Tumeona kina Hamisa Mobetto wamefanya hivyo, Wema Sepetu amefanya hivyo. Unadhani kwamba mtu ambaye anaweza ameshiriki umisi ana nafasi kwenye filamu Tanzania, au imekuwa ni mazoea kwamba kwa sababu ni mrembo madirector atakuita atakutumia kwa namna nyingine, mwisho wa siku unajikuta umeingia kwenye filamu?
Mpaka kiingia kwenye filamu, filamu ni kiwanda kikubwa sana kuliko kiwanda cha muziki. Ukiona hivyo wale wadhamini hawajamtendea haki yule miss. Sisi huku ni jiko la kuni. Mtu yoyote anaruhusiwa kuja. Hatubagui, hatuchagui. Talent yako tu. Kama Miss Kinondoni atakuwa mwana filamu, mimi nitampokea, JB atampokea, Lei atampokea, Licha atampokea, Chikibuti atampokea, Sule Shimala atampokea. Kama wadhamini wakimwacha idol, lazima tutumie brand ya mtu ambaye tumemfightia awe brand.
Okay. Niva, uliingia kwenye muziki vipi? Kwenye muziki bana, umeona vipi?
Wanaloga sana na muziki, siwezi muziki wataniua.
Wanaroga? Wewe usharogwa hapo ulipo.
Nimelogwa, napanda kwenye stage nyimbo sijui, nataka tume mwenyewe.
Serious?
Napanda kwenye stage nyimbo sijui, nataka tumerekodi mwenyewe.
Wenzako kina Hamisa Mobetto wameweza, wanaigiza, wametoka kwenye umisi huko, lakini mwisho wa siku sasa hivi wanatisha kwenye muziki. Kwako wewe imekaaje hiyo? Unamuonaje kwanza Hamisa kwa mtu ambaye yupo kwenye filamu pia?
Hamisa Mobetto yuko okay, ila nitamsikiza designer wangu Pizzo Nation. Akiniambia Pizzo Nation, Niva Nation, nenda. Nitaenda. Ila wanamuziki wanaloga sana, siwezi. Wana waganga wengi wakali. Mganga wangu mimi mbovu tu. Siwezi, mimi namtegemea Mungu.
Unamtegemea Mungu pekee yake.
Nimeamini kurudi kwa Mungu tu.
Okay.
Waganga waongo, mtu ataka kuku na mchele. Nikiondoka yeye anapika wali na kula wali kuku, kwenda kula sausage na miogo. Haiwezekani. Mganga wangu Mungu tu.
Sasa hivi wasanii wa filamu umetoka kwenye swala zima la kuigiza zile movies za kawaida. Let's say sema ni full movie tunaziita hivyo, si ndio? Sasa hivi wengi wanafanya series. Kwako hii imekaaje?
Nafanya series pia.
Yes, imekaaje kuama sasa kule kwamba kule hakuna maana au imekuwaje kwaje?
Tanzania bro ilianza na series, haijaanza na movie. Ilianza na movie, haijaanza na series. Kuna Shamba Kubwa, Unga Adui movie, lakini ilikuwa ni local movie enzi hizo. Series ndio imetambulisha wasanii wengi sana. Kila msanii unamjua yeye star amekuwa kwenye series. So series inasaidia kukuza vipaji vya watu wengi. Movie
Yes, sir. Papa.
mtu akiangalia movie mara moja arudii, lakini series hataka kuangalia. Mimi ni mchapakazi na ni msanii ambaye napenda kazi na ni kijana, afu naipenda nchi yangu na ni mzalendo. Tufanyeni kazi, ndio kila kitu.
Thanks for your time. Thanks for your time.
Thank you.
Bwana, ngoja niongee kwa designer wako kwanza hapa. Bwana bro, ni aje? Asiondoke, unaona usiondoke. Mzima?
Mzima kama kawa.
Uko poa? Kuna watu pia wanataka kufahamu kwa majina. Watu wanataka kufahamu kwa majina.
Mimi naitwa Pizzo Nation Designer, CEO kutoka PND. Yeah.
Ndio umemvalisha leo hii Niva Super Mario.
Niva Nation kama unavyoona alivyo shine, alivyong'aa, hivi vitu vinatoka PND. Yeah.
Huyu jamaa ana complication gani kwenye swala zima la kumwandaa kwenye mavazi?
Huyu jamaa bwana huyu kwanza na project naye nyingi sana. Soon zinakuja, unaona. Ambao ndo balala kwanza limeanza kama hiyo unaona la Miss Kinondoni, ila kuna vitu vingi vinakuja, project nyingi zinakuja. Nadhani utaziona soon.
Asumbui sumbui kwenye kumdesign?
Ah, huyu asumbui, huyu mtu wangu na mudu. Si unajua?
Hapana, hamna noma mwanangu. Shukrani sana.
Pamoja sana.